Hi, ni Master Mfaume tena. Karibu katika YouTube channel yetu. Nikukumbushe kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini pia kutufollow kwa Instagram Shaolin Temple TZ na Facebook page yetu ni Shaolin Temple Tanzania. Tunaendelea na darasa zetu za self defense. Self defense ni ulinzi binafsi kwa ajili ya matukio mbalimbali ambayo unakutana nayo katika maisha yako. Kwenye channel hii utapata fursa ya kuweza kujifunza baadhi ya mbinu zitakazokusaidia pale utakapokutwa na majanga aina tofauti tofauti. Leo tutaonyesha namna ambavyo mtu anaweza kujinasua katika mfinyo ama mkamato wa mfano huu. Tutaonyesha mtego juu ya mtego na namna ya kujinusuru. Karibu, hakikisha unaendelea kufuatilia YouTube channel yetu kwa faida zaidi, lakini pia usisahau kushare kwa marafiki, ndugu na jamaa. Asante sana, keep watching. Kuna namna ambavyo watu wengi wanatumia pindi wanapokwazana, ama pia anaweza kuwa ni adui. Lakini katika darasa hili tutakufundisha kutambua unachokifanya unakifanya kwa adui ama kwa rafiki ama kwa ndugu. Sometimes unaweza ukakwazana na mwenzako, kwa hiyo lazima ujue unatumia level gani, lakini pia utambue kwamba huyu ni adui. Unapokuwa na adui lazima ufanye kitu ambacho kitakupa usalama zaidi. Unapokuwa na ndugu, basi usifanye kitu ambacho huenda kikatengeneza uadui wa kudumu. Leo nataka kuonyesha vile ambavyo huyu bwana anaweza akategua mtego lakini akaingia katika mtego pia. Kama unavyoona hapa, tayari nimeingia katika mtego na ni wajibu wangu kujinasua. Ipo namna ya kujinasua katika mtego huu. Hili tukio ni lazima litamuathiri zaidi yeye kuliko mimi, hivyo ni lazima ataniacha huru. Okay. Hatuwezi kutumia uhalisia kwa sababu kwanza tunagonga sehemu mbaya, sehemu hatari. Kwa hiyo itoshe kwamba utakapotumia hii njia lazima utasababisha madhara makubwa, lakini hii ni moja ya jambo ambalo halipaswi kulifanya kwa ndugu au rafiki. Hii inatumika kwa adui.